Baada ya matatizo nilifumania mke wangu. Aisee, nilifanya tukio ambalo lilinipa hofu na kuanza kukimbia. Kila kona niliyokimbia nilimkuta jamaa mbele yangu.
On my target.
Anaonekana alikuwa ni muuaji ambaye ni mbobezi katika masuala haya. Kwa awamu hii ilinifanya nimsogelee litakalokuwa na liwe. Turudi muda mchache nyuma. Baada ya ile tukio kutokea kwa yule mpenzi wangu, alivyokuja yule kaka, nilitoka chooni kwa wasiwasi nikiwa na nyatanyata nikimbie. Nilimtiming sana. Mwisho wa siku nikafungua mlango, lakini aliniona. Si ndo alipotoa AK47 ndani ya kabati yake kwa ajili ya kunikimbiza. Wakati anatoka, sikuna jamaa alikuwa kwenye kabati, lakini swali letu lilibaki, huyu jamaa ni nani na alifikaje hapa? Baada ya pale nilifika nyumbani nikiwa mwenye hofu sana, lakini nilihisi jambo linaendelea. Nikamkuta mke wangu akiwa na mwanaume kitandani. Wanaume mnadhani mnaelewa ni hali gani niliyokuwa nikisikia. Ilinifanya nikafanya tukio baya sana. Niliumia, ilinibidi nifanye hivyo. Na hapa ndo mchezo uliendelea. Na jamaa anapiga, sijui ameenda JKT. Na mimi nikaonyesha uwezo kidogo. Lakini mwamba apigiki. Aliniweka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwisho wa siku akanizidi. Nikasema hapa nikibaki. Aha,